Waendesha mashtaka wa Marekani wanasema wanandoa kutoka China walipanga njama ya kuanzisha jimbo dogo kwenye visiwa vya Marshall huku Pacific kwa kuwahonga wabunge na maafisa. Mwanaume huyo na mke wake walijaribu kuwashawishi wabunge kuanzisha mkoa unaojitegemea semi-autonomous region kwenye kisiwa cha mbali. Ukanda kama huo ungepanua ufikaji wa raia wa kigeni kwa taifa la Pacific ambalo lilisimamiwa na Marekani hadi mwaka 1979. Serikali ya visiwa vya Marshall bado haijazungumzia shutuma hizo licha ya wito kutoka kwa vyama vya upinzani. Lakini mamlaka ya Marekani inasema washtakiwa Kerian na Ginazo walihujumu uhuru wa taifa la kisiwa hicho. Juhudi zao ziliona miswada inayounga mkono uundaji wa nchi hiyo kujadiliwa katika bunge la visiwa vya Marshall mnamo mwaka 2018 na mwaka 2020. Waendesha mashtaka Marekani wanasema. Hata hivyo, mswada huo ulishindwa kupitishwa bungeni baada ya upinzani mkali kutoka kwa rais wa wakati huo wa kisiwa hicho, Hilda Heine. Bi Heine wakati huo alikuwa amewashutumu wapinzani kwa kufanya kazi kwa niaba ya China na kujaribu kulinda kisiwa hicho ili kukigeuza kuwa nchi ndani ya nchi. Waendesha mashtaka wanadai wabunge kadhaa wa kisiwa cha Marshall ambao hawajatambuliwa katika nyaraka za mashtaka walipigia kura miswada hiyo baada ya kupokea hongo ya kati ya dola za Marekani 7,000 hadi 22,000. Mamlaka ya Marekani inasema Bwana Yan na Bi Zhao walilenga kubadilisha sheria kwa kiasi kikubwa katika kisiwa hicho, kama vile kupunguza kodi na kulegeza vikwazo vya uhamiaji ili kuvutia wawekezaji wa kigeni. Hata hivyo baadaye Bwana Yan na Bi Zhao walizuiliwa nchini Thailand mwaka 2020 na kurejeshwa Marekani wiki iliyopita kwa makosa ya rushwa ya kigeni, utakatishaji fedha na makosa ya hongo.